Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Watu wanne wamethibitishwa kufariki baada ya jumba la ghorofa tatu lililokuwa likijengwa kuanguka mjini Kisii. Watu wengine 15 walipata majeraha wakati wa tukio hilo na wakapelekwa hospitalini. Inaaminika kuwa wajenzi walikuwa kwenye jengo hilo lilipoanguka na juhudi za uokozi ziliendelea hadi alasiri kuwaokoa waliokwama kwenye vifusi. Jumba hilo lilikuwa likijengwa na wajenzi wapatao 25 wanaoaminika walikuwa wamefika kazini wakati wa mkasa huo.
Watu 7 wametolewa, lakini zaidi ya 40 wako ndani. Unapoingia ukichungulia hivi kwenda huko, unaona mtu ameshikwa sehemu hivi moja, ni mkono tu anakuinua, tafadhali nisaidie. Sasa hivi tunaongea, tunahoji serikali ya Kisii County iwajibike na tendo kama hili, kwa sababu hii sio ghorofa ya kwanza imeanguka kwa hii town yetu. Nyingi hii ni karibu ghorofa ya 4 imeanguka.
Kwa hii nyumba shida sio tuliona huyu jamaa alikuwa anajenga nyumba skeleton. Yaani alikuwa anajenga anamwaga bila kuweka matofali, yani kuifanya finishing ndio aende next. Sasa hiyo nyumba ile uzito ukazidi, sasa nyumba ikaanguka.
We have mobilized all staffs and they are taking care of the situation. So we are still waiting. The evacuation is still going on. We expect maybe more casualties. We are ready for them.
We cannot yet establish the number of people who are trapped inside there, but we are getting rumors. People are giving us various numbers, but our officers are down there trying to establish how many there are.
So far, 15 have been removed from site. 5 were taken to Christiane Marian Hospital and 10 were taken to KTRH.
Tukirejea hapa jijini, kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot atajumuishwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais kwenye marudio ya kura yaliyopangiwa kufanyika mwisho wa mwezi huu. Uamuzi huo wa mahakama kuu umetolewa siku moja baada ya kinara wa NASA Raila Odinga kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwenye uamuzi wake hii leo, mahakama hiyo kuu imeiamuru tume ya uchaguzi kumjumuisha Aukot kwenye uchaguzi huo. Tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC hapo awali ilikuwa imetangaza kwamba ni wagombea wawili pekee watakaoshiriki uchaguzi huo.
Okay. Thank you, my lord. My lord, I would like to support that application by the second respondent, yes, the one for stay, 30,000. And also wish to go on record that.
Baada ya uamuzi huo wa mahakama, kiongozi wa chama hicho cha Third Way Alliance Daktari Ekuru Aukot ameutaja uamuzi huo kuwa ushindi kwa Wakenya wote, japo akasema kuwa chama chake bado kina masuala ambayo wanataka yashughulikiwe na tume ya IEBC kabla ya marudio ya kura ya urais. Ameahidi kuwa chama chake kwa sasa kinaandaa mkutano wa kujipanga kwa matayarisho ya marudio ya kura hiyo.
I just want to thank the court, and we welcome this judgment by the court. For us, it's absolutely important because it goes just beyond my candidature, actually. It's about the protection of the Constitution and actually the protection of, I think, the will of the people. So we thank the judge for pronouncing himself with finality on this matter. As you may recall, one of our pillars of Third Way Alliance is to protect and implement the Constitution, devolution and the rule of law. So we stood firm with that, regardless whatever the circumstances are. And today, I think we've reaped the benefit of our belief in the Constitution, because we honestly believe that Chebukati had completely violated the Constitution by discriminating on my candidature and by misinterpreting it to mean a runoff. So today the court has actually confirmed that he was very wrong. And going forward, we will therefore now hope to engage Chebukati on the next 15 days on our inclusion. And as you can see, they have tried to stop my enjoyment of my right, but the court has also refused on their second attempt. The second thing I want to say is really to thank my lawyer, Elias Mutuma, who I will give the opportunity to speak to you. This is about people who believe in a cause.
And as Third Way Alliance, we've stayed firm on what we believe in. They underestimated our smallness, quote unquote. And we told them, if you do, try sleeping in a dark room with a mosquito. And that's precisely what we have proved to them, that we may be small, the way they see us politically. But if you have the law and justice on our side, that will reign. We will now retreat as a party. As you already know that we've been completely prejudiced because we've been left out of all the negotiations that have been ongoing. You notice that we've not even been campaigning because we wanted to know what our fate is. So we'll now retreat as a political party together with our National Executive Committee and make a decision. As you know, even before the 8th August election, we had serious concerns as to whether IEBC was able to organize the election effectively. Now I think we've been proven right from two instances, both from the Supreme Court and now the High Court. We still believe that there are issues that must be addressed at the IEBC, including those individuals, the bad elements at IEBC who may have bungled the 8th August election. So we still strongly believe that we have a set of concerns that we will be raising with the IEBC. They are already out there in the open. And so we'll be pursuing those, and we'll make a more comprehensive statement maybe in a day or two as to the position of our party. But right now, we want to
Tukiachana na hayo, viongozi wa muungano wa NASA walijumuika pamoja kwenye maandamano ya Nairobi huku wakisisitiza kuwa hawatalegeza msimamo wao katika kushinikiza mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi, wakirejelea uamuzi wa jana wa kinara wao Raila Odinga na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha marudio ya kura ya urais.
Without any provocation, without any justifiable reason, they started throwing tear gas and, in fact, even firing live bullets. This is totally uncalled for. It is not going to make any difference to us because we're determined, as we have said, these demonstrations are going to go on on Friday and the whole of next week until there's a resolution of this matter. And let not anybody be mistaken that the vacation from the position of candidate Raila Amolo Odinga was supposed to make any difference in terms of the election contest. What we are saying is that we should sit down, make sure that the laws that are going to be applied in the elections are going to ensure free and fair elections.
And we've seen the heavy hand of the police being threatened by the sheer numbers that came out to demonstrate and show that without reforms, we are not going to have an election. There was so much peace. There was no stone. Nobody was touching anybody's property. So why did the police have to throw tear gas? They are just threatened by the sheer numbers of Nairobi that came out to show that we want reforms before we can have a meaningful election. But what we are saying is no surrender.
We will ensure that we demonstrate every day to get our inherent and inalienable interest. Demonstration is enshrined in the Kenyan Constitution. I don't see the need why the IG should order the police to tear gas us. But we love tear gas. There is no demonstration without tear gas.
Moja kwa moja na kupeleka hadi katika bustani ya Uhuru ambapo wafuasi wa NASA pamoja na viongozi wao, seneta wa Siaya James Orengo pamoja na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama na wakili wao Paul Mwangi wanawahutubia wananchi. Na tutakuletea picha hizo mara tu tutakapozipata, lakini tukiangazia masuala mengine ambayo yanafungamana na maandamano, wafuasi wa NASA wanapoandamana, tukio la juma hili ambapo gari moja liliwagonga waandamanaji na kuwajeruhi vibaya kisha dereva kutoroka kwa kasi linazidi kuibua maswali chungu nzima. Kufikia sasa hakuna yeyote aliyeandikisha taarifa kwa polisi, na kama anavyoarifu Jeff Kirui, kamanda mkuu wa polisi Japheth Koome amesema hataki kuzungumzia swala hilo.
Tukio hili liligeuza barabara ya Kenyatta Avenue kwa uwanja wa mayowe na ukemi, dereva wa gari hili akiwapiga dafra waandamanaji kutoka nyuma. Mmoja wa manusura ni Nicholas Owino, mfuasi sugu wa kiongozi wa NASA Raila Odinga. Kwa zaidi ya miaka 10, machungwa aliyojivika kichwani yamekuwa nembo inayomtambua.
Na alipogongwa na gari hilo, machungwa yake yalimtambulisha kwa jamaa na marafiki waliokuwa wakitizama runinga kufuatilia maandamano ya NASA ya Jumatatu. Katika kitongoji cha Korogocho tunampata Margaret Owino, mkewe Nicholas Owino ama ukipenda Baba Chungwa, akijitayarisha kuelekea hospitalini kumjulia hali mumewe. Ndani ya kasri ndogo la Nicholas Owino, picha za Raila Odinga zimetapakaa ukutani, zingine akiwa amevalia taji lake la machungwa, ishara ya ukwasi wa ufuasi wake kwa baba ama ukipenda Tinga.
Juu anasemanga mzee akiingia uongozi, huyo mzee atajali maisha yake. Juu maisha yake yote iko kwa hiyo mzee. Anafaidika mzee akiingia ofisini president, hata yeye mwenyewe ataingia, bora tu aingie pa. Hiyo ndio furaha yake.
Alipogongwa machungwa yake yalisalia juu ya gari hilo, huku dereva wa gari hilo akitoroka kwa kasi. Na licha ya nambari ya usajili wa gari hilo kupeperushwa kwenye vituo vya runinga, hata kwenye mitandao ya kijamii na hata mmiliki wa gari hilo kwa mujibu wa mamlaka ya usafiri NTSA kutambulika, kufikia sasa hakuna yeyote aliyeandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi.
Akili ameenda wapi tena?
Kituo cha polisi cha Central tuliambulia patupu, Nairobi area vivyo hivyo. Hapo tukampigia simu kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Japheth Koome, ambaye alipokea simu yangu, ila nilipomuuliza suala hilo akakata simu.
Whatever name?
Good evening, Bwana Commandant.
Yes, please.
My name is Jeff Kirui. I work with KTN.
Yes.
There is an incident earlier today during the NASA demos where two people were hit by a speeding car. And I'm requesting to know whether those people have actually recorded statement anywhere regarding that incident, or if you are aware of the same incident. Hello?
Baadaye nikampigia simu kwa mara ya pili.
Hello, good morning, sir. How are you?
Thank you.
Yes, this is still Jeff Kirui from KTN.
Yeah.
Yes, I'm following up on the issue yesterday that I mentioned to you regarding the vehicle that ran over two demonstrators.
No comment.
No comment on the same.
Ilivyo sasa, waliokuwemo ndani ya gari hilo licha ya kujihami haijabainika iwapo ni maafisa wa polisi au majangili. Ila lililo wazi ni kuwa idara husika za usalama zimejitia hamnazo kuhusiana na tukio hilo. Ombi letu la kuzungumza na waathiriwa hao lilikataliwa na usimamizi wa hospitali ya Kenyatta kwa msingi wa tiba wanayopokea na hali yao ya afya. Hata hivyo, kwa mujibu wao, maisha ya waathiriwa hao hayamo hatarini na hali yao ya afya inaimarika. Taswira iliyopo sasa ni ile ya kila mtu kubeba msalaba wake. Licha ya ufuasi huo kwa chama chake na viongozi wake, Nicholas Owino ameachwa kugharamia kila kitu, akisema viongozi anaowashabikia wote wamemwasi wakati anapowahitaji.
Ile wale alituma watoto wa wakili na hawa kijana alisema hawa ni bodyguard ya wakili. Amesema hawa kuja mtafute hawa wale aliumia, lakini hawa walikuwa wanashughulikia hawa watu watatu juu hawa watu ni wa pande hiyo ya Mathare. Na yeye sasa ile tulisema sisi tunatoa Korogocho, tukaanza kuona hawa na analegea upande yake. Unaona? Sasa akatuuliza mbunge wenu ni nani? Tukamwambia ni Kajwang. Sasa ikabidi tupigie ule msichana nini mdogo ya Kajwang anaitwa Masi, hakuchukua simu. Tulimpigia mara tatu hakuchukua.
Sijaona mtu yote. Pia katu hapa sijaona. Na hii mguu imevunjika, hawezi tembea na hawezi kunini, mimi nakaa tunalala tu. Sasa sijui itaelekea namna gani, bila cha Mungu. Sasa sina njia.
Wanasiasa lao likisalia domo tu.
Laani vikali hiyo kitendo ya unyama ya kupiga watu wetu na risasi na kukanyaga na gari kama kitendo ambayo ni ya ujinga.
Jeff Kirui, KTN News.
Tukisalia na hayo ya maandamano, moja kwa moja na kupeleka hadi katika bustani ya Uhuru ambapo hivi sasa seneta wa Siaya James Orengo anawahutubia wananchi ambao wamejitokeza kwenye maandamano na kukongamana katika bustani hiyo ya Uhuru.
Lazima upatie serikali hiyo adabu.
Na anaweza kufanya directly or indirectly. Ukija hapa Raila Odinga Park, una deal na Uhuru directly. Omundu kwa wangapi watafika Ijumaa? Nione kwa mikono. Tangazo la sita ni kutoka Jumatatu. Tunaanza Jumatatu Raila Odinga Park. Jumanne ni wapi? Jumatatu ni wapi? Alhamisi ni wapi? Na Ijumaa ni wapi? Lakini Jumapili ambao ni siku mbili tatu, tuna rali kubwa kule kwa 0001 ili Uhuru aone wale watu ambao wanaenda kwa mkutano yao hawawezi kufika kwa mikutano ya 001, na yule ana nafasi afike Mombasa. Wangapi wamekubali kufika Mombasa? Na 001 001 ya tutashughulikia mambo ya magari. Wale ambao wanataka kwenda Mombasa tutafanya mpango. Tutakuwa na timu ya Kibra kwenda Mombasa, timu ya Dagoretti North kwenda Mombasa, timu ya Makadara kwenda Mombasa, Westlands hata mpaka kwa Babu Owino watafika Mombasa. Na mnasema nini? Na Mathare pia watafika kule kule kule, na Mavoko wenye Masaku pia watafika pale pale. Na unajua nimefurahishwa kabisa ya kwamba mkuwa na mkutano hapa, hata kule Makueni Makindu walifunga barabara. Hebu mwapigie makofi watu wa Makindu. Walisema lazima waone mkutano ya Nairobi imeenda namna gani na wanafungua barabara. Jambo la mwisho, mimi naomba msiwe na hofu. Sisi tuko na nyinyi mpo. Kama Muthama anaweza kwenda kwa sel, wewe unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Na tear gas tumeshinda leo, nimeona mmeshinda tear gas. Wangapi wamesema tumeshinda tear gas? Na kuanzia wiki ijayo mtaanza kuona vigogo wetu pia wanakuja kwa hizi maandamano. Na unajua yule mtu ambaye alikuwa farao ya Egypt, Misri, aliondolewa kule Tahrir Square na maandamano. Kwa hivyo hii maandamano ni kitu muhimu sana, kwa sababu ni haki yako kikatiba. Sasa ukitembea tembea ukijua wewe ni Mkenya halisi, na Uhuru hawezi kukufungia njia hata kidogo. Sasa tukimaliza, naomba kwamba tuende kwa amani, na Ijumaa mnarudi hapa mapema, lakini nikimaliza nataka Simba Arati awe na jambo la mwisho ya kuelezea vile tutakutana. Asanteni sana.
Leta zote. Vijana fire! Vijana fire! Mambo mawili haraka. Tumepanga na kuna wahisani wengi wazuri sana wamesema kwamba wako tayari. Walikuwa leo wapeane maji na tumekubaliana kwamba Ijumaa kuna mtu amekubali kupeana soda 20,000, maji 20,000 na ile mkate ndogo 20,000. Kwa hivyo tutafika hapa mapema ndiposa zikae hapa. Kitu ya pili. Haya, kitu ya pili, kuna wengine wanauliza kitu ingine ile inachemsha damu kama ile ya nani? Nataka tukubaliane, wananchi mpo leo, tafadhali mtakapoondoka mwende pamoja, ni sawa sawa. Kuna hao watu wanajiita eti business community, si business community.
Wakiguza hata mmoja, wacha wajipata wengine wako Central Police. Ni sawa sawa. Kitu ya mwisho.
Naam, ni mbunge Simba Arati hapo akiwa na wahutubia wafuasi wa NASA. Awali ilikuwa ni seneta wa Siaya James Orengo ambaye alikuwa anaeleza kuwa maandamano yataendelea siku ya Ijumaa. Kutakuwa na mkutano mkubwa ambao wa NASA utakaofanyika jijini Mombasa siku ya Jumapili, na kuwa kuanzia wiki ijayo maandamano yataendelea na vigogo wa NASA watajumuika kwenye maandamano hayo. Moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari wetu Rashid Ronald anafuatilia jinsi hali ilivyo katika kaunti hiyo kuanzia asubuhi kuhusiana na maandamano ya NASA. Rashid, hebu anza kwa kutuambia jinsi hali ilivyokuwa kwenye maandamano hii leo. Je, mmesumbuliwa kama wanahabari na waandamanaji na polisi leo hii?
Oh, asante sana Mashirima Kapombe. Hapa upepo mkali sana. Kwa hivyo kama kutakuwa na mtafaruku wa sauti basi ndo hayo utaelewa. Ni kwamba niko katika mzunguko wa Kondele. Kumbuka hapa huu mzunguko kumekuwa na makabiliano, hata unasikia kutoka kule makabiliano makali kati ya waandamanaji tangia asubuhi hadi wakati huu hivi sasa. Kama unavyoona kule polisi wameziba hapo, hakuna kupita kutoka kule ndani kuja mjini, barabara kutoka kuja mjini. Wamehakikisha kwamba waandamanaji hao hawafiki, hawaandamani hadi katika katikati ya jiji. Unaona gari la ambulance ni ishara kwamba pengine kuna jamaa amejeruhiwa kule, wanaingia kule ndani. Kumbuka kumekuwa hata risasi zimepigwa kwenda kule ndani, kwa hiyo mabanda. Hilo gari la ambulance sasa ni mara ya pili naona linakuja. Mara ya kwanza limekuja, limeondoka, limeelekea hospitalini, pia naona linarudi. Sasa sijui tena kuna nini, kwa sababu sijathibitisha, kwa sababu Mashirima ni vigumu hata kwa sisi kuweza kuingia kule ndani, Kondele ndani kule, kwa sababu kule ndio waandamanaji walokimbilia. Umeona hata wanafunzi wa shule wakitoka shuleni. Sasa mambo yameanza kutulia kidogo, lakini tunasikia milio, wanarusha vitoa machozi, risasi inapigwa angani kuhakikisha kwamba wale vijana wanaoandamana kutoka Kondele hawafiki mjini. Leo asubuhi Mashirima, waandamanaji wakiongozwa na gavana wa kaunti hii Profesa Anyang' Nyong'o walianzia papa hapa Kondele asubuhi, wakiwa wengi wakaandamana hadi katika afisi za IEBC ambapo waliwasilisha ombi lao kwa tume hiyo, wakitaka matakwa yao yaweze kusikizwa, kuondoka kwa Chiloba na mabadiliko mengine katika sheria ya uchaguzi. Halafu wakaondoka. Walipoondoka wakarudi mpaka hapa. Ndipo baadhi yao walianza kurusha mawe kwenye kituo cha polisi kilichoko hapa karibu, ndipo polisi wakajitokeza. Alafu kuanzia tangia hapo sasa makabiliano hadi sasa yamekuwa yakiendelea. Ndio hivyo mambo yalivyo hapa Kisumu, Mashirima.
Rashid, gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o alikuwa pia ametoa wito kwa waandamanaji kuwa wasizue fujo. Mbali na hiyo taarifa ya kuwa waandamanaji walikuwa wanarushia mawe kituo cha polisi, kuna labda wengi wao ambao waliitikia wito huo.
Ndiposa nilipokuwa nikizungumzia kuhusu kurusha mawe ni kwamba nasema ni sehemu ni watu wawili watatu wana walijaribu kufanya hivyo. Kumbuka hiyo sio mara ya kwanza imetendeka, hasa wakati ambapo polisi hawataki kuingilia kati. Kwa hivyo halikuwa jambo geni, lakini ni ukweli kwamba gavana Profesa Anyang' Nyong'o wakati akihutubia waandamanaji nje ya ofisi za IEBC aliwauliza, nasikia milio, lazima niangalie kule nyuma, lakini ndio hivyo basi, aliwauliza kwamba wasiweze kuzua ghasia, lakini ndio hayo pia yametokea na huwa yanatukia hapa Kisumu kama kawaida unavyoelewa, kunapokuwa na maandamano kama haya. Kule nyuma nasikia milio ya risasi, nafikiri hiyo ni milio ya risasi hiyo. Milio ya risasi Mashirima Kapombe kule nyuma yangu, na nimekuambia kwamba wale waandamanaji wote wamekimbilia kule ndani, Mashirima.
Naam, asante sana Rashid Ronald kwa kutupatia jinsi hali ilivyo, kwa kutueleza hali ilivyo katika kaunti hiyo. Hivi sasa nitakuruhusu uende ukachunguze zaidi kinachoendelea huko ndani Kondele, katika ile hali ya maandamano ya NASA dhidi ya mabadiliko katika IEBC.
Tukisonga mbele, baadhi ya viongozi wa Jubilee wameendelea kuukashifu upinzani kwa hatua yake kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha marudio ya kura za urais. Hata hivyo, waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri aliwaongoza baadhi ya wabunge wa Jubilee kuipuuza hatua yake kinara wa NASA Raila Odinga na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka na kushikilia kwamba wawepo wasiwepo uchaguzi utaendelea. Lakini baadhi ya wazee wa jamii wameonya dhidi ya msimamo huo ama misimamo hiyo mikali na kuwataka Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kutafuta hekima na wazee katika maamuzi yao.
Kama hutaki uchaguzi, Raila Odinga na NASA tutawaheshimu, na vile tutawaheshimu na nyinyi mtuheshimu, na kuheshimu sisi ni kuheshimu katiba ya Kenya.
Ameogopa Uhuru Kenyatta kwa sababu siasa imezidi, kampeni imezidi. Ameogopa kwa sababu yeye ameshindwa na formula. Mara anaenda kwa barabara, mara anaenda kwa conference, mara anasema hataki IEBC, mara hataki Chiloba, mara hataki Uhuru.
You see, when Uhuru Kenyatta, who is our leader, deputy president, when we go around campaigning, like last week we were in Meru and we had very serious meetings. Our people are happy because they want to vote him back. Them, they are not interested with campaigning. They are calling for mass actions. They are giving conditions which cannot be met. So their interest is confusion, so that they get power through the back door.
Wakati wazee wanapodharauliwa, ndio shida kubwa inatokea na tunapata tabu kubwa sana. Kwa hivyo naomba tukipitia kwa rais wetu ya kwamba wazee waitwe council zote katika Kenya, waende wamalize shida inayosumbua Kenya kwa ujumla.
I would like you all to appreciate your responsibility for peace in the country. It is your responsibility as elders. We can't blame the youth. We can't blame the women. And the women are humble victims of the violence that comes during voting and after voting. It is our children who will be hurt. So we must take up our responsibility.
Mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea hivi punde na taarifa zaidi. Usiende.